Karibu sana, kipindi ni Jenny Smarter kweli na mimi ni Alice. Yaani wanaume hampendi wazazi wenu, haupendi mama zenu. Ubebe mama ya watoto wawili, mama mwenye ameishi na mwanaume, akazalishwa mtoto wa kwanza, akafanyishwa mapenzi after mtoto wa kwanza, akakuja akazaa mtoto wa pili. Unataka kuoa huyo, upelekee introduction mama yako nyumbani, na bado unasema unapenda mama yako kweli? Si smarter. Si smarter, si smarter. Mm? Mtu mwenye anafaa kuoa mama ya watoto wawili ni mzee mwenye bibi yake alikufa ama aliachana na bibi yake na alizaa huyo peke yake, na saa hii anataka tu companionship, si kijana mdogo. Mm? Si kijana under 40 kuoa mama ya watoto wawili apelekee mama yake ushago. Na ukiona kijana anaoa mama ya watoto wawili, chunguzeni akili ya huyo kijana, huenda ni ex Mathare. Chunguzeni vizuri, huenda ako na tutabia fulani, it's either impotent azai ama it's either ako na tabia yenye mama ya watoto wawili ndiye anaweza tolerate. Nao mama ya watoto wawili wakionyeshwa mapenzi hivi wanakwamilia mtu kama kupe. Utamuoa upende usipende, akuachagi, umwonyeshe madharau ya aina gani, baada atakwama tu na wewe. Si smarter kijana kuoa mama ya watoto wawili upelekee mama yako kweli? Ni smarter kweli? Wewe ulirogwa kitambo na mwenye alikuroga alishazikwa.
Yeah, huyu madamu nyinyi mmemsikia bila ameongea hapo akisema wanaume au wanawake ambao wako na watoto wawili, watoto watatu, mtoto mmoja ambao anaenda kuolewa na kijana mdogo, ana waste time yake, ana waste wakati yake, atawachwa kwa hiyo ndoa. Anasema ukipata kijana ambao anaoa mwanamke ambao kuna watoto watatu wawili, huyo mwanamume akili yake ni mbaya, muangalie kama yeye ni ex what? Alisema ni ex pale watu tunapeleka huo mwendazimu. Mathare, ex Mathare. Okay. Mama, wacha mimi nikujibu, si kwa baya, kwa sababu umekuwa kwa life yako umekataa kuni add. So mimi wacha nikujibu kulingana na upande wangu bila najua. Pale mimi ungeanza nao ungesema mwanamke ambao kuna mtoto akitaka kuolewa na mwanaume, angalia huyo mwanaume ni machua. Machua namaanisha si machua kwa age, machua kwa vitendo. Na machua kwa vitendo utamjua kulingana na bila naishi. Unaweza pata mwanaume ni mkubwa kwa age, ni mkubwa kwa marriage, lakini si machua, anafanya vitu utoto. Example nataka kuambia kama sisi Waislamu, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtume anaitwa Mtume Muhammad. Bibi wake wa kwanza alikuwa yeye anamfanyia huyo bibi kazi. Alikuwa ni Bi Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa kama kuna 25 years. Ule mwanamke alikuwa 45 years, ni kama mama yake, si kama mama yake, ni mama yake. Mnanipata? Ule mwanamke alimpea respect, alimtibu mzuri, akakaa na yeye mzuri, baadaye akaoa wasichana wengine. So ya pili, kisa ingine ikatokea, mtume bado tu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kuna one of his companion, yani one of his wanafunzi ambao tunaita wasahaba, alikuja kwake, alisikia mtume, alisikia ameoa. Mtume akajiuliza, akapata alioa mwanamke ako na mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwake, bila wewe unasema idea yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza, ndugu yangu, mbona umeoa mwanamke ako na mtoto? Ule kijana akamjibu, au ule mswahaba akamjibu, au ule mwanafunzi wake akamjibu, mimi oa mwanamke ako na mtoto kwa sababu gani? Sister zangu ni wadogo, so nataka mtu iko na mtoto pia anaweza lea paka sister yangu, kwa sababu mama yake alikufa. Good. Mtu akioa mwanamke ako na mtoto, au mtu akienda kuoa mtu ako na mtoto, unajua kuna sababu. Sababu unaweza kuwa aina nyingi. Kuna mule yeye ako na masista yake wadogo, anataka mtu naweza lea sister yake mdogo, ndio maana aende akaoe ule. O kwa ndoa alikuwa ameona tatizo kwa wale ambao hawana watoto, wale ambao hawajachua, so anataka kuwa mtu kuna watoto pia aone machua yao. Hiyo swali inafaa uende kwa matureness, si mambo ya age, matureness. Kwa sababu gani? Mimi nasema mimi nimeoa, mimi niko ndani ya ndoa. Mimi hata saa hii nikitaka kuoa, siwezi oa mwanamke ambayo mwanamke ambayo iko chini 20s. Mimi sasa nikitaka kuoa naoa mwanamke iko 30s. Huyo ni mtu iko machua. Na sasa hii mimi nikitaka kuoa bibi nyingine, oa mwanamke ambao kuna mtoto, anajua maisha, anajua ni nini anataka kwa future. Si hawa Bado iko mature, wacheni nayo. Na hii point ingine ulisema si mwanamke amejaribu mapenzi huko hivi hivi hivi, ajichafuka amechafuka. Hao wanawake ambao wako 20s ambao hawajajaa, hao ndio worst kabisa. Geji yao imepanda hata kuliko ule mwanamke ako na mtoto. Hawa wanawake wa 20s geji yao imepanda hata kuliko mwanamke kuna watoto wawili. Hawa wanawake wa 20s geji yao imechapa hata kuliko nyanya yako. So kitu iko ni matureness, mtu ambao anajua ni kitu gani anataka kwa ndoa, mtu ambao anajua ndoa ni nini, mtu ambao anajua mwanamke ni nani, mtu ambao anajua mwanaume ni nani, mtu anajua role zake kwa ndoa, na mtu anajua rights zake kwa ndoa ni mwanamke ako 30 years and above, na mwanaume pia mtu yuko age ambao ana mature. Unajua mwanaume anakuwa mature haraka kuliko ladies, so kitu lazima ujue ni hiyo, dadangu. Kwa